Pekee. Maria, ninapoyaandika haya sikulaumu wewe, bali nailaumu elimu uliyoipokea katika kichwa chako, nalilaumu na hilo jiji lililokupokea. Sasa ulikuwa na simu, hukutaka tena habari za barua. Ulitambua kabisa kijijini kwetu mtandao wa simu haukuwa umefika, lakini ukanitaka niwasiliane nawe kwa namba yako. Kuupata mtandao nililazimika kunyonga baisikeli yangu vijiji vinne zaidi, na hapo ningeweza kusema nawe japo kwa shida. Kuna siku nilinyonga baisikeli yangu ikapata pancha tairi zote mbili, nikalazimika kuisukuma huku natembea. Nilichoka sana, lakini kila nilipokumbuka kuwa ni safari ya kwenda kuzungumza nawe, nilijawa na nguvu mpya na kisha kukaza mwendo. Nilipokupigia simu ukazungumza kwa sekunde chache tu, na yakumbuka maneno yako hadi leo ninapokuandikia haya. Uliniambia upesi upesi, nipo kwenye discussion ni cheki kesho. Hata hukuniaga ukakata simu. Maria, hivi ni kwa sababu sikuwa najua maana ya discussion, ama ni kwa sababu niliishia darasa la 7, basi kila kitu ukaniona sijui na sitakiwi kujua? Yaani hata salamu yangu niliyokupa kwa furaha hukujibu. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza kujikuta na kasirika kwa sababu yako. Nikaziba pancha na kunyonga baisikeli kurudi nyumbani usiku wa kiza kinene. Lakini hata siku iliyofuata nilijikuta sina hasira na ninatamani kuzungumza nawe. Na hapa ndipo nikatambua kuna nguvu ya mapenzi inaniendesha nafsini. Tulizungumza kwa dakika 10. Niliridhika japo sikusikia ukiniomba msamaha kwa kitendo chako cha kunikatia simu, lakini bado sikujali. Nilichofurahi ni kuwa tumezungumza. Nilitaka kukueleza siku hiyo kuwa mama amelalamika tena juu ya mjukuu, lakini nilisita na kubaki nalo moyoni, nikingoja umalize miaka yako 3. Mawasiliano yetu yakaendelea kuwa ya nadra sana, na ile hali yako ya kunikumbusha kuwa unanipenda mara kwa mara ikatoweka. Ukawa mtu wa kungojea nikwambie na kupenda, nawe unanijibu kwa sauti ya chini, na mimi pia. Siku zikasonga mbele bila mimi kuchoka kukwambia kuwa nakupenda, lakini sasa ulijibu me too, tena kama unayelazimisha. Nilitamani sana kuuliza, lakini imani yangu haikuniruhusu kumfikiria mtu vibaya pasipokuwa na uthibitisho. Nikaendelea kungoja. Ujenzi wa barabara ulikuja na baraka katika familia yangu. Serikali ikatulipa milioni kadhaa. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa kiume, nilisimamia maslahi yale. Nikaikarabati nyumba yangu na kuwa ya kisasa. Wasichana wakazidi kujigonga, lakini kila nilipowakaribisha nyumbani kwangu walikutana na picha yako kubwa ukutani. Ulivaa kiheshima sana na ulikuwa unatabasamu. Hapo wakakata tamaa, na niliwaeleza kuwa wewe ni mama mwenye nyumba ile. Hakika umbali hunyausha mapenzi. Nikaamua kukufungia safari kuja huko chuoni kwako Dar es Salaam. Nikamwaga mama kuwa kuna biashara naenda kuchukua huko. Akanibariki, kwani sikuwahi kumwangusha hata siku moja tangu nikose nafasi ya kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Nikaingia jijini, nikajikuta nina utofauti na kila mtu. Shati langu kubwa lililochomekewa katika suruali pana ulikuwa utambulisho tosha kuwa nimetoka kijijini. Hayo sikujali, kwa sababu niliamini kuwa najua kusoma na kuandika, pia naweza kuzungumza Kiswahili fasaha, basi lisingeharibika neno. Nikajifanya mjinga na kuuliza huku na kule, hatimaye nikakipata chuo chenu. Chuo kikanipokea kwa namna ya kushangaza. Nikataka kufumba macho, lakini nikawakuta wenzangu wakiyakodolea macho mapaja yaliyoanikwa nje na asilimia kubwa ya wasichana. Wakati nataka kuduaa kuhusu nywele za bandia katika vichwa vya akina dada, mara nikakutana na wengine wakiwa wameyaanika matiti yao nje. Walikuwa wanacheka kama hawayaoni, na waliponipita nikaona jinsi wanavyoshindana kutikisa matako yao. Mungu we, Maria wangu ameweza vipi kuwavumilia watu hawa? Nilijiuliza huku nikiendelea na msako wa kumshangaza Maria. Nilikuwa nimenunua kanga na vitenge, gauni kubwa refu kwa ajili ya Maria. Nilikumbuka pia kumnunulia nguo za ndani kwa kumkadiria kiuno chake cha enzi hizo. Niliulizia juu ya Maria na bado sikumpata. Niliambiwa chuo kile kina Maria kama 100 hivi. Nikajihifadhi mahali na kumkodolea macho kila aliyepita mbele yangu. Sasa sikuyaonea aibu matako na matiti yao, mapaja pia sikuyaogopa. Majira ya saa 2 usiku nikaiona sura ya Maria ikiwa katika mavazi yale ya ajabu. Matiti yake yalikuwa makubwa sana, mapaja yalikuwa wazi na matako yake yalizidi kipimo. Nikanyemelea kwa wasiwasi, nikamfikia na kumwita kwa wasiwasi. Na